Kwa umoja.
Staying together in unity.
Behold how good and pleasant it is
Tazama ilivyo vema na kupendeza
for brethren to dwell together in unity.
ndugu wakaapo pamoja kwa umoja.
Thus far we've been able to try to catch a glimpse of what the psalmist saw.
Kama mpaka hapa tumejaribu kupata taswira au mtupo wa jicho wa kile ambacho mtunga Zaburi alikiona.
That pleasant and good sight.
Hiyo hali ya mwonekano huo mzuri wenye kupendeza,
And the sight that he wants you and me to also see.
na hii taswira ambayo anataka wewe na mimi tuione,
A sight of brothers dwelling together.
hii hali na mwonekano wa ndugu wakaao pamoja,
Dwelling together in unity.
wakaapo pamoja katika umoja.
And that's from the immediate context.
Na hili linatokana na muktadha ulio karibu zaidi.
But we need to appreciate also the fact that the larger context has a lot to inform us.
Lakini lazima tutambue ya kwamba muktadha ulio mpana zaidi una mengi ya kutuambia.
And what surrounds this text
Na kile kinachozingira andiko hili
is critical to our appreciation of what the psalmist wants you and me to see.
ni muhimu sana katika kile ambacho mtunga Zaburi anakutaka wewe na mimi tukione.
I, needless to say and remind you that this text is situated in the book of Psalms.
Na bila kukosea ni ukwambie hiki kitu kimo katika kitabu cha Zaburi.
The book of Psalms happens to be one of the most profound books in the Bible.
Kitabu cha Zaburi kinaonekana kuwa moja ya vitabu muhimu sana katika Biblia.
We don't have any book like the book of Psalms.
Hatuna kitabu kingine kama kilivyo kitabu cha Zaburi.
This is a unique book
Hiki ni kitabu pekee,
that it falls also in the category of scriptures which are called the wisdom scriptures.
kwa sababu kinaangukia pia katika kundi la maandiko linalofahamika kama maandiko ya hekima.
Now we have a number of types of scriptures.
Na tunazo aina kadhaa za namna aina za maandiko.
We have the Torah, we have the historical writings, we have the prophetic writings, we have the Gospels, we have the epistles.
Tunayo Torah, tunayo maandishi ya kihistoria, tunayo maandiko ya kinabii, tunazo Injili, tunazo nyaraka.
So many types of scriptures.
Kuna namna nyingi za maandiko.
But when we come to the text of our consideration,
Lakini tujapo sasa katika andiko la tafakuri yetu,
it's found in a category of scriptures which are called the wisdom literature.
inaangukia katika kundi la maandiko yafahamikayo kama maandiko ya hekima.
As Adventists, we are more used to the prophetic and the Gospels.
Kama Waadventisti tumezoelea sana maandishi ya kinabii na ya Injili.
But the wisdom literature happens to be one of the most cardinal types of scriptures in the Bible.
Lakini maandiko ya hekima yanaonekana kuwa muhimu sana sana katika Biblia.
It is bigger than any other category.
Hili kundi ni kubwa kuliko makundi mengine yoyote.
Bigger than even the epistles.
Ni kubwa kuliko hata nyaraka.
And this is where we find the book of Psalms.
Na hapa ndipo tunapokikuta kitabu cha Zaburi.
And these are scriptures called wisdom
Na haya ni maandiko yaitwayo ya hekima,
because they are not authored from the throne room of God through visions and dreams.
kwa sababu hayaandikwi kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu kwa njia ya njozi na ndoto.
And there we do not have thus says the Lord.
Na hapa huoni maneno kama asemavyo Bwana.
Wisdom literature, a type of literature, scriptures that do come to us
Hii maandiko haya ya hekima ni aina ya fasihi ambayo inatujia
after God has spoken
baada ya Mungu kunena
and man has heard him
na mwanadamu amemsikia
and man has responded and man has understood.
na mwanadamu ameelewa.
In response to God,
Anapoitika, anapomjibu Mungu,
we have the inspiration of the wisdom scriptures.
tunapata huu uvuvio wa maandishi ya hekima kutoka moyoni mwa mwanadamu anayemwitikia Mungu, kutoka moyoni mwa mwanadamu anayetambua thamani ya Mungu kwake, Kutoka kwa moyo wa mwanadamu
From the heart of man, responding back to God. From the heart of man, appreciating who God is. From the heart of man, bringing their supplication,
anayeleta maombi yake, akileta kuchanganyikiwa kwake, akileta shukurani zake, akileta sifa zake,
bringing their confusion, bringing their thanksgiving, bringing their praise, and bringing all that they have understood or not understood about God.
na kuleta yote ambayo au wameelewa au hawakuyaelewa juu yake.
And so the scripture called wisdom
Na hivyo maandiko yaitwayo hekima
have books such as Ecclesiastes,
yana vitabu kama vile Mhubiri,
the book such as Proverbs, Song of Songs,
vitabu kama Mithali, Wimbo Ulio Bora,
has the book of Job, has the book of Lamentation, and has the book of Psalms.
kitabu cha Ayubu, kitabu cha Maombolezo na kitabu cha Zaburi.
Now, when you put these together,
Sasa uwekapo hivi pamoja,
they form a corpus bigger than any other category of scriptures.
vinatengeneza mtandao au kundi lililo kubwa kuliko kundi lingine lolote la maandiko.
But what is most important and cardinal about the Psalms
Lakini jambo lililo muhimu zaidi kuhusiana na Zaburi
is that it happens to be the book composed longer than any other book in the Bible.
ya kwamba ni kitabu kinaonekana kuwa kimeandaliwa kwa muda mrefu kuliko vitabu au kitabu kingine chochote katika Biblia.
Some of us think that the Psalms were written by David.
Baadhi yetu huenda tunadhani ya kwamba Zaburi ziliandikwa na Daudi tu.
That is true, but not very true.
Hiyo ni kweli, lakini sio kweli sana,
Because we have Psalms written during the times of Korah.
kwa sababu tunazo Zaburi zilizoandikwa nyakati za wana wa Kora,
We have Psalms written during the time of Moses.
zipo Zaburi zilizoandikwa nyakati za Musa,
We have Psalms written, yes, during the time of the exile,
ndiyo tunazo Zaburi zilizoandikwa wakati wa uzoefu wa kutoka,
and Psalms written after the exile.
na Zaburi ambazo zimeandikwa baada ya uzoefu wa kutoka, na ndiyo
And yes, we also have those Psalms written by David.
tunazo Zaburi hizo ambazo pia ziliandikwa na Daudi.
Another important thing about this book of Psalms
Sasa jambo lingine muhimu sana juu ya vitabu hivi au kitabu cha Zaburi
is that it happens to fall in the very center of the Bible.
ni kwamba kinaonekana kuangukia katikati kabisa ya Biblia.
If you close your eyes and were able to find your Bible opened in the very center of the Bible,
Ukifumba macho na ukaweza kufungua tu Biblia yako katikati yake,
you would fall nowhere but in the book of Psalms.
hutaangukia pengine isipokuwa katika kitabu cha Zaburi.
And this is not coincident.
Na hili sio kwa bahati,
It is something provisional and also divinely appointed.
ni jambo la kimajaliwa na ambalo liliamuliwa kimungu,
Because the book of Psalms
kwa sababu kitabu cha Zaburi
is the center of the Bible.
ndicho katikati ya Biblia,
Because in there we find humanity worshiping God.
kwa sababu pale tunamkuta mwanadamu, ubinadamu ukimwabudu Mungu.
We find humanity bringing his self, his heart before the Lord.
Tunauona ubinadamu ukileta nafsi yake mbele za Mungu.
And this book therefore speaks to all of us.
Na kwa sababu hiyo kitabu hiki kinanena kwetu sote,
Because in it we find ourselves and can identify ourselves there.
kwa sababu sisi sote tunajikuta katika namna zetu anuai pale.
And this is the book where we find our scripture,
Na hapa ndipo kitabu hiki tunapopata andiko au maandiko yetu ya juma hili,
where the psalmist is seeing something
pale ambapo mtunga Zaburi anaona kitu fulani
through his experience and observation upon what God is.
kupitia katika uzoefu wake wa kuona jinsi Mungu alivyo,
He calls you and me to come and behold a sight.
anatuita wewe nami tuweze kuja na kuona taswira hii.
He calls you to come and share his experience.
Anatuita tuje tuweze kushiriki uzoefu wake,
And says the best experience you can have
na kwa sababu ni uzoefu ulio bora zaidi unaweza kuupata
is to see the sight of brethren dwelling together in unity.
ni kuona mtazamo, sura ya ndugu wakao pamoja kwa umoja.
And this is the book of Psalms
Na hiki ndicho kitabu cha Zaburi
that you should be able to understand and identify with,
ambacho inapaswa uweze kukielewa na kujihusisha nacho,
to see what the psalmist sees
ukiona kile ambacho mtunga Zaburi anakisema
and experience his his interaction with God.
na kupata uzoefu wa mwingiliano kati yake na Mungu.
But let me draw you closer to the psalm itself.
Lakini ngoja nikulete karibu zaidi na mtunga Zaburi.
Psalm 133.
Katika Zaburi hii ya 133
It happens to fall also in a special category of psalms.
inakuwa hii Zaburi inaangukia pia katika kundi maalum kabisa katika Zaburi.
Remember, the Psalms also have categories.
Kumbuka ya kwamba Zaburi zenyewe zile zina makundi yake.
Because of how big it is, it has also it has sections,
Kwa sababu ya ukubwa wa kile kitabu na Zaburi zilivyo nyingi zina makundi yake pia.
but it also has themes within it.
Nazo hizo basi zina maneno au maneno yake makuu.
And Psalm 133
Na hii Zaburi ya 133
happens to fall in a special category of psalms,
inaonekana kuangukia katika kundi maalum sana la Zaburi
which are 15 in number.
ambalo ni 15 kwa hesabu.
They move from Psalm 120,
Inatoka katika Zaburi 120
and they move all the way to Psalm 134.
na zinafikia mpaka Zaburi ya 134, kundi hilo.
15 Psalms in number.
Zaburi 15 kwa kuzihesabu.
And these 15 Psalms are very distinct,
Na hizi Zaburi 15 ziko pekee zinaonekana,
depending on the version of English, that of the Bible version that you may pick.
ukitegemea namna ya fasiri ya Biblia uliyoichagua.
They have various titles.
Zina vichwa mbalimbali.
Some of the versions call them Psalms of Ascent.
Baadhi ya zaburi hizi zinaitwa zaburi za wakati uliopita wa zamani.
Ascending.
Zinatokea chini kwenda juu.
Psalms of Ascent.
Zaburi zinazokwea, yani zinazoelekea mwelekeo wa kupanda.
And other versions call them Psalms of Degrees or Songs of Degrees.
Na zingine zinaitwa zaburi za viwango fulani.
And other versions will call them Pilgrim Psalms.
Na zaburi zingine zinaitwa zaburi za wasafiri au wanaokwenda kama mahujaji.
A special category of Psalms.
Kundi maalumu kabisa la zaburi.
And these Psalms are so titled
Na hizi zaburi zinapewa vichwa hivyo
because it is believed that these were a special category of Psalms
kwa sababu hizi ziliaminika kwamba ni kundi maalumu la zaburi
composed and sung by the children of Israel
ambazo zilitungwa na kuimbwa na wana wa Israeli
when they were moving from their homes in the diaspora,
walipokuwa wakitoka katika nyumba zao kwenda ugenini,
coming back to Jerusalem for worship
wakirejea Yerusalemu kwa ibada
during the three major festivals
katika sikukuu zao kuu tatu
that required every Israelite to come and celebrate those festivals in Jerusalem.
zilizomtaka kila mwana wa Israeli aje Yerusalemu kuzisherehekea.
And these three main annual festivals
Na hizi sikukuu kuu tatu za mwaka
were the festival of the Passover
ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka
that spoke about their salvation
ambayo walizungumzia juu ya wokovu wao
from Egypt to the Promised Land.
kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi.
When God watched over them
Mungu alipowalinda, alipowaangalia
and passed over them
na halafu akawapita kwa kuwaokoa
and saved their households
na kuokoa kaya zao
in the night of their salvation.
katika ule usiku wa wokovu wao.
The other festival was the festival that came 50 days after,
Sikukuu nyingine ni ile iliyokuja siku 50 baada ya hiyo,
called the Festival of Shelters.
ambayo
No, the Festival of Weeks.
ilikuwa sikukuu ya
Weeks.
majuma.
And these were 7 weeks,
Zilikuwa majuma 7 haya,
which culminated into the 50th day called the Pentecost.
ambayo ilihitimishwa katika siku ya 50 iliyoitwa siku ya Pentekoste.
And the other festival
Na sikukuu nyingine
was the Festival of Shelters
ilikuwa sikukuu ya vibanda,
that required every Israelite to come out of their household and celebrate it in shelters.
ambayo iliwaitaka kila mwana wa Israeli atoke na kukaa katika vibanda vile kusherehekea sikukuu ile.
These Psalms, 100, these 15 Psalms,
Hizi Zaburi 15 kwa idadi
were composed and sung during the celebration of the three festivals.
zilikuwa zinatungwa na kuimbwa katika kusherehekea sikukuu hizi kuu tatu.
Special psalms indeed.
Zaburi maalumu kwa kweli.
And Psalm 131, 33
Zaburi 133
happens to fall in those categories.
inaonekana kuangukia sasa katika kundi hilo.
It was a psalm sung during the three major festivals.
Hii ni zaburi iliyoimbwa katika moja ya sikukuu hizi kuu tatu.
A psalm sung by the children of Israel when they were coming from home to Jerusalem.
Zaburi iliyoimbwa na wana wa Israeli walipokuwa wakitoka nyumbani wakija Yerusalemu.
So as you meditate upon Psalm 133,
Hivyo unapotafakari Zaburi ya 133,
I want to paint in your mind a picture of the children of Israel
nataka uweke picha katika mawazo yako ya wana wa Israeli
coming to Jerusalem.
wakija Yerusalemu.
In fact, Psalm 121
Na kwa kweli Zaburi 121
happens to be the psalm that started the journey.
inaonekana kuwa zaburi kama iliyoanzisha safari.
It says, I lift my eyes to the hills.
Inasema, nitayainua macho yangu kuitazama milima, msaada wangu utatoka wapi?
From where does my salvation come? It says, my salvation comes from the Lord.
Msaada wangu u katika Bwana.
And then he goes on to comfort and says, he who watches over Israel will never slumber nor fall asleep.
Na hivyo anaendelea kusema, yeye aiangaliaye Israeli hata sinzia wala hatalala.
And he says, he will keep you during the day and even the night.
Anasema atakutunza mchana na hata usiku.
And says he will take you and bring you back.
Na anasema atakupeleka na atakurejesha.
That's a pilgrim psalm.
Hii ni zaburi ya wanaosafiri.
Comforting the pilgrim that you are going, yes, but you will go. God will watch over you and you will come back safely.
Ndiyo kwamba sasa hivi upo katika kuenda, atakutazama, atakutunza, utaenda na utarejea salama.
One of these days when you are starting your journeys,
Moja ya siku hizi utakapokuwa ukianza safari yako,
you need to meditate upon Psalm 121.
itakupasa utafakari Zaburi ya 121.
To invoke upon its promise
Ukaangalie zile ahadi zake,
that the Lord who is moving with you will never slumber. Even when you are sleeping, he will watch over you.
ya kwamba Bwana anayekuangalia na kukutazama hata sinzia, hata unapolala, yeye anakutunza, yeye anatulinda, yeye anatupatia mahitaji tunapokuwa tunatambua hilo au tunapokuwa hatujui.
He keeps us. He provides for us when we know and when we don't know. Then Psalm 121 speaks to the pilgrim.
Na hivyo hiyo Zaburi 121 inanena kwa wanaosafiri.
Some, let me jump over them,
Ngoja nirukie katika zaburi hizi kwa haraka.
but come to Psalm 132 preceding 133.
Lakini ujapo sasa Zaburi ya 132 iliyo kabla ya hii Zaburi 133.
A look at Psalm 132
Muonekano wa Zaburi 132
will be able to reveal to us
unapotazama utaweza kudhihirishiwa
that the pilgrim who started his journey in Psalm 121
ya kwamba yule msafiri aliyeanzia safari yake kwenye Zaburi ya 121
has moved through the thick and thin of life,
ametembea na kupita katika nyakati nzito na rahisi maishani katika safari yake kwenda Yerusalemu,
has taken the journey to Jerusalem, and has reached safely in Jerusalem.
naye kafika salama Yerusalemu,
He has entered the hill of the Lord,
ameingia kwenye kilima cha Bwana na yumo katika hekalu la Bwana.
and he is in the temple of the Lord. Psalm 132 tells us
Zaburi 132 inatuambia
that the people are already seated,
ya kwamba watu wameketi tayari,
and the Lord God
naye Bwana Mungu
has come already to dwell among his people.
ameshakuja tayari kukaa kati ya watu wake.
Someone say amen.
Hakuna asemaye amina.
Psalm 132
Zaburi ya 132 inatuambia
tells us that God has already taken tabernacle among his people.
ya kwamba Bwana ameweka makazi yake pamoja na watu wake.
The people have arrived in Jerusalem.
Watu wamewasili Yerusalemu tayari,
And God has been faithful that he has come to be with them.
na Mungu amekuwa mwaminifu ya kwamba amekuja na kukaa nao.
And Psalm 132
Na hivyo Zaburi ya 132
sets the worship service in motion.
inaweka mkao na Mtiririko wa ibada katika kuendelea.
And God assures them that He's going to be with them forever.
Naye Mungu anawahakikishia ya kwamba atakuwa pamoja nao milele.
It is against that background
Ni katika mtazamo wa taswira hii
that we come to Psalm 133.
ndipo tunapoifikia Zaburi ya 133.
After God has come
Baada ya Mungu kuja
and He has settled among His people,
na kukaa na kuketisha watu wake,
and worship has started, and people drawing themselves from the diaspora, from the four corners of the world,
na ibada imeanza, na watu wametoka katika nchi za ugeni huko, kutoka katika kona nne za dunia,
the different tribes of Israel,
makabila mbalimbali ya Israeli
having come and settled,
yakiwa yamekuja na kutulia,
and the service has started.
na huduma ibada imeanza.
That is when the psalmist comes up with verse 1
Ndipo mtunga Zaburi anapoanza sasa na aya ya kwanza, anasema tazama
and says, behold, how beautiful, how good and pleasant for God's people to dwell together in unity.
inavyokuwa vema, inavyopendeza watu wakaapo pamoja kwa umoja.
That is the sight that the psalmist sees.
Hii ndiyo taswira mtunga Zaburi anayoiona,
Similar to the sight that I see before me.
ni muonekano ufananao na kile ninachokiona mbele yangu sasa.
Drawing yourself from the four corners of Tanzania,
Mkiwa mmetoka katika kona nne za Tanzania,
coming from different shades of life and backgrounds,
kutoka katika akada mbalimbali za maisha na mazingira usuli, kutoka katika makabila mbalimbali ya Tanzania, kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania,
from the different tribes of Tanzania, different regions of Tanzania, from different conferences and unions,
kutoka conference mbalimbali na union,
coming to settle in Dodoma,
kukaa kuja kutulia Dodoma, kuketi kama mlivyoketi
seated like you are seated, and seated silently,
na kuketi tena kwa utulivu
under the promise that where two or three are gathered, I will be present.
katika ahadi ya kwamba pale wawili watatu wanapokaa nitakuwa pale.
And then the psalmist sees you and says, behold how good
Na hivyo mtunga Zaburi anakuona, anasema tazama ilivyo vema na kupendeza wakati watu wa Mungu wakaapo pamoja kwa umoja.
and pleasant for God's people to dwell together in unity. That is Psalm
Hiyo ndiyo Zaburi
133.
133
Speaking of a real fellowship,
ikinena juu ya ushirika,
a real worship experience,
ushirika wa kweli wa watu katika ibada na katika roho, kusanyiko la watoto wa Mungu
an assembly of God's children coming to worship the Lord,
wanaokuja kumwabudu Bwana,
coming to meet with one another,
kuja kukutana wao kwa wao,
coming to receive His blessings.
kuja kupokea baraka zake.
And the beauty with the children of Israel,
Na uzuri wa watoto wa wana wa Israeli
when they were starting their journeys from home,
walipokuwa wakianza safari zao kutoka nyumbani
going to Jerusalem for these three major festivals,
wakielekea Yerusalemu kwa ajili ya sherehe hizi kuu tatu,
the leader of the household
kiongozi wa nyumba au kaya
always went with his family.
daima alienda pamoja na familia yake,
But he didn't go with his family alone.
lakini hakwenda na familia yake peke yake.
He went also, and along the way they found that they had relatives along with them.
Na unajua walienda pia na ndugu zao,
But they also had their neighbors with them.
nao walikuwa na majirani pamoja nao.
Neighbors who wanted to know what is it that these people every year go to Jerusalem to do.
Majirani wale waliokuwa na shauku ya kujua ya kwamba hawa watu na kitu gani kinatokea kila mwaka wanataka kwenda kufanya huko, waliwaambia njooni muone.
And they could tell them. They could tell them, come and see. So they moved with their families.
Hivyo ndio walikwenda na familia, walienda na ndugu zao, walienda na majirani zao, wakielekea Yerusalemu kumwabudu Bwana Mungu wao, kukutana wao kwa wao.
They moved with their relatives. They moved with their neighbors, going to Jerusalem to worship the Lord their God, to meet with one another. But they went with their neighbors.
Lakini walienda na majirani zao.
And when their neighbors were in Jerusalem
Wale majirani walipokuwa pale Yerusalemu na wakaona taswira, muonekano ule,
and they beheld the sight, they also joined and said, can we also become part of you?
walijiunga wakasema, je, tunaweza pia kuwa sehemu ya ninyi?
Oh, what a gesture.
Ni mtazamo, jambo linaloonekana vizuri kiasi gani.
Friends, when we are coming to such meetings as these,
Rafiki, tunapokuja katika mikutano kama hii,
we need to make sure that we come ourselves.
inatupasa tuhakikishe ya kwamba tunakuja sisi wenyewe.
But how beautiful it could be that you come also with your family.
Lakini ingependeza zaidi kiasi gani kama ungekuja na familia yako.
I want to thank Elder Onesimus
Napenda kumshukuru mchungaji ndugu Onesimus ambaye aliniruhusu kuja na sehemu ya familia yangu.
that he allowed me to come with my family, part of my family. And when I saw him also, he came with part of his family.
Na nilipomuona pia alikuja na sehemu ya familia.
And when I saw my translator, he also came with his family.
Nilipomuona mkalimani alikuja na sehemu ya familia.
You do well to come with your family.
Unatenda vyema kuja na familia,
But you also do well to invite your brother.
lakini utafanya bora zaidi kumwalika pia na nduguyo.
Invite your relatives to experience the goodness of the Lord,
Mkaribishe ndugu zako wapate uzoefu wa wema wa Mungu,
to be part of the blessings of God.
kupata baraka za Mungu.
It is upon you who has understood and tested God
Ni kutoka kwako wewe ambaye umeelewa na kumuonja Mungu,
to be able to tell others about the sweetness and the goodness of the Lord.
kuweza kueleza uzuri na utamu wa Mungu.
Don't be selfish.
Usiwe mbinafsi.
Tell others about the goodness of the Lord.
Waambie wengine juu ya wema, uzuri wa Mungu.
If the Lord is sweet, if the Lord is good, tell them about the goodness of the Lord.
Bwana kama ni mtamu hivi, Bwana ni mwema hivi, waambie wengine juu ya uzuri wa Mungu.
Invite them to come and see. Invite them to come and taste
Wakaribisheni waje na kuona, waje wakaribishe waje kuonja na kuhisi uzuri wa uungu.
and feel the beauty of divinity. They came with their neighbors.
Walikuja na jirani zao.
I want to end this message today
Nataka kuhitimisha ujumbe wa leo
to tell you that Psalm 121 tells us
kuambia ya kwamba Zaburi ya 121 inatuambia
that we have left our homes to come together for a purpose.
ya kwamba tumeacha nyumba zetu kuja hapa kwa kusudi maalum,
And God has been gracious that He led us all the way from our homes to this place safely.
kwa kwamba Mungu amekuwa mwema kwetu kiasi cha kutuongoza mpaka hapa.
We need to give Him the praise and the honor
Tunapaswa kumpatia yeye sifa
because He has led us and brought us here safely.
kwa sababu ametuongoza na kutuleta hapa salama.
To Him be glory and praise.
Kwake yeye ni utukufu na sifa.
But that's not the end.
Na huo sio mwisho.
He has not just brought us for the sake of coming.
Hakutuleta tu hapa, lakini
For the sake of coming.
hakutuleta tu kwa sababu ya kuja hapa.
But verse Psalm 32, 132, has told us that we can be sure that with our coming, the Lord is here with us.
Lakini Zaburi ya 132 imetuambia kwa kwamba twaweza kuwa na hakika ya kwamba kwa kuja kwetu pamoja na kuja huku, Bwana yu hapa pamoja nasi.
The Lord is here to bless us.
Bwana yu hapa kutubariki.
And it is upon you to position yourself
Na hili li juu yako kujiweka mwenyewe mahali kwa namna
for the Lord's blessing.
inayokuwa tayari kwa baraka za Mungu.
Pass me not, O gentle Savior.
Usinipite Mwokozi.
Hear my gentle cry.
Hey ndugu yangu,
As others you are passing and blessing,
unapopita, unapomwaga baraka, usinipite.
he says, pass me not by. Then he says, hear my prayer.
Sikia ombi langu, asema.
It should be your prerogative and your intention
Yapasa aliwe kusudio lako na azma yako
that when you come here, you should purpose to meet your brother.
ya kwamba unapokuja hapa iwe kusudi kukutana na ndugu yako.
You should have fellowship with one another.
Ni kweli tuwe na ushirika kila mmoja na mwingine, lakini jambo la tatu ambalo muhimu sana ni kukutana na Bwana Mungu wako.
But the first thing you should do is to meet the Lord your God. That's the most important thing you should cry for.
Hili ndilo muhimu zaidi ya yote ambalo yapasa ulitamani.
Have I seen him? Have I seen him?
Je, nimemuona?
Has he touched me?
Je, amenigusa?
Has he blessed me?
Je, amenibariki?
Has he loosened me?
Je, ameniweka huru?
And is he with me?
Je, yu pamoja nami?
That's the purpose of our coming.
Hilo ndilo kusudi la ujio wetu.
And then verse 33
Na hivyo katika aya ile
tells us that after coming from home, and we have come here, and we have reached safely,
katika Zaburi ya 133, baada ya kutoka nyumbani na tumekuja hapa na tumesikiliza, tumerifika salama,
and we have reached safely, and we also have met the Lord God,
nasi tumekutana na Bwana Mungu,
and we have been blessed by God.
nasi tumebarikiwa na Mungu.
Verse 133 says, we should be able to notice
Zaburi ya 133 isemavyo, yapasa uweze kutambua, kuona ya kwamba bado tupo duniani.
that we are still on the world, in the world. Look around yourself.
Hebu zunguka, angalia katika mazingira yote.
After looking up, look around yourself.
Unapotazama juu, hebu angalia kukuzunguka we mwenyewe.
You will be able to see your brother.
Utaweza
You will be able to see your sister.
kumuona kaka yako na dada yako.
You will be able to see your neighbor.
Unaweza kumuona jirani.
And make sure that you have fellowship with your neighbor.
Na hivyo uhakikishe ya kwamba una ushirika na jirani yako.
Unity with your neighbor.
Unahitaji kumsalimu jirani, kukumbatiana,
Embrace one another. Hold hands with one another.
kuungana kwa moyo, kusaidiana, kutiana moyo, kulia pamoja, kucheka pamoja.
Support one another. Encourage one another. Cry together. And laugh together. Talk about your goodness of the Lord together.
Hebu zungumzia juu ya wema wa Mungu pamoja.
Because the Bible says, how can you say that you love your God when you have nothing to do with your brother next to you?
Na mtunga Zaburi anasema, unawezaje ukasema kwamba unampenda Mungu wako wakati ambapo huna lolote la kufanya na ndugu yako?
So this is Psalm 133.
Katika Zaburi 133 inasema tumekuja,
It says, we have come, and let us behold that sight
na hebu tutazame picha hiyo
of how good and pleasant
inavyokuwa vema na kupendeza.
it is for brothers to be together in unity.
Ndio ni kwa ajili ya ndugu kukaa pamoja kwa umoja.
It is my prayer
Ni ombi langu
that your coming
kwamba ujio wako
will be able to take you into the arms of the Lord.
utakuwezesha kukuweka mikononi mwa Bwana.
But your coming should not leave you with the Lord.
Lakini ujio wako usikuache tu na Bwana.
Your coming should throw you into the arms of one another,
Ujio wako na ukuweke pia katika mikono ya mmoja na mwingine kwa pamoja,
into the unity of brethren.
katika umoja wa ndugu.
And so the Bible says, let us approach the throne of grace with confidence,
Na hivyo Biblia isemapo, tukabili kiti cha enzi kwa ujasiri,
so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need.
ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji.
Our greatest need is the need of God.
Hitaji letu lililo kuu kuliko yote ni hitaji la Mungu.
But our second greatest need is the need of one another.
Lakini hitaji letu la pili ni hitaji la kila mmoja kumhitaji mwenzake.
You need me.
Wewe unanihitaji, ninakuhitaji, tunahitajiana.
I need you. We need one another. I want to pray with someone.
Nataka kuomba na mtu fulani hapa
And you're saying, God,
ambaye unasema, Mungu,
I don't want to leave this place until I have kissed your hand.
sitaki kuondoka mahali hapa mpaka nimebusu mkono wako.
I am not leaving Dodoma until you have blessed me.
Siondoki Dodoma hadi pale utakapokuwa umenibariki.
And you're saying, God, I am not leaving Dodoma until I have had full fellowship with you.
Na unasema siwezi kuondoka Dodoma hadi nitakapokuwa nimepata uzoefu wa ushirika mkamilifu na wewe.
But you also want to say,
Lakini unataka kusema pia
there are many things that divide us,
yapo mengi yanayotugawa au yanayotutenga,
but I don't want to leave until I have struck a chord of unity with us.
lakini sitaki kuondoka mpaka pale nitakapokuwa nimegusa ule uzi wa umoja kati yetu.
Whether I've been offended by my brother or my sister,
Iwe nimekwazwa na ndugu yangu, kaka au dada,
that I choose to forgive today,
ya kwamba ninachagua kusamehe leo
that we may be reconciled and reunited.
ili tupate kupatanishwa na kuunganishwa katika umoja.
Is there one for such a prayer?
Je, kuna mmoja mwenye nia hiyo?
May I invite you to rise with me as we pray together.
Nikukaribishe usimame tunapoomba.
Father in heaven,
Baba wa mbinguni,
this hour still you have been present with us.
hii saa tena umedhihirisha uwepo wako kati yetu.
We can testify, Lord, that we feel your movement.
Tunaweza kushuhudia ya kwamba tunahisi Namna yako ya kusogea kati yetu.
By the eyes of faith, Lord, we can see your presence in our midst.
Kwa macho yetu ya kiimani tunaweza kuona na kuhisi kuwepo kwako kati yetu.
And Lord, now we open our hearts,
Na sasa Bwana, tunafungua mioyo yetu
asking you to come into us.
tukikuomba uingie ndani yetu,
Like your call in Revelation 3:20,
kama ulivyo wito wako katika Ufunuo sura ya 3 aya ya 20,
where you knock and say, here I am, open, I will enter.
na pale ambapo wewe umetamka ya kwamba niko hapa, unapobisha hodi ukisema mkifungua ninaingia.
Father, we open up,
Bwana, tunafungua mioyo, ingia maishani mwetu.
enter our lives. Come, Lord, and tabernacle with us.
Tafadhali njoo Bwana upate kushiriki nasi.
I pray for each and every brother, sister here present,
Ninaombea kila kaka na dada aliye hapa
that they will choose to open their lives, that you will get into their lives.
ya kwamba watachagua sasa kufungua mioyo yao uingie ndani ya maisha yao.
And those who have kept you out for long, Lord, I pray that today they may open their lives for you to be a guest in their lives.
Na wale ambao wamekuweka mbali nawe, wamekuweka mbali nao, tafadhali wasaidie waamue kukurejea na kuja karibu zaidi nawe.
And Lord, after you have filled them up,
Na Bwana, baada ya wewe kuwajaza ndani yao,
after you have chosen to stay with them,
baada ya wewe ambaye umeshachagua kukaa ndani, kukaa nao,
I pray, Lord, that we will love one another.
Bwana, ninaomba kwamba tupate kupendana,
Because those are the two commandments, Father,
kwani hizo ndizo zile amri kuu mbili,
that we will love you with all our hearts, with all our souls and spirit,
ya kwamba tukupende wewe kwa mioyo yetu yote, kwa akili zote zetu zote na roho zetu zote,
and that we will love one another as we love ourselves.
na kwamba tupate kupenda jirani zetu kama nafsi zetu.
And all that is embedded in the element of love.
Na haya yote yakiwa yamewekewa katika msingi mkuu, upendo.
May that love draw your people together,
Hebu upendo huo na uvute watu wako wawe pamoja,
that we may love one another irrespective of our differences.
ili tupate kupendana licha ya tofauti anuwai tulizo nazo.
Now, Father, bless us for now and for the rest of our retreat in Dodoma.
Bwana, sasa tafadhali tubariki kwa sasa na hata nafasi au muda wote uliosalia wa retreat yetu hapa Dodoma,
For now and even forevermore.
kwa sasa na hata milele, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Thank you. You may be seated.
Asanteni, mnaweza kuketi.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.